Bwana, ni siku nyingine tena kukaribisha katika chaneli yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Hapa ndipo napata zile habari moto moto za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. E bana, leo nimekuandalia tips za kimichezo kutoka katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna tips nataka nikupe wewe mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa ya habari za michezo na burudani. Kama huja subscribe na kugusa alama ya kengele, basi fanya hivyo, nenda ka subscribe na pia gusa ile alama ya kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. Na sasa tunaelekea ukingoni mwa ligi na kuandaa msimu mpya 2024 na 25. Hivyo mambo ni mengi, habari ni nyingi sana, tetesi ni nyingi, nani anatoka na nani anaingia. Basi gusa notification yako na subscribe ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. Bana, leo nipo na listi ya wachezaji takribani 10 ambao wanakwenda kupunguzwa ama kupigwa panga ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Channel yako ya Mchomvu TV leo imepata orodha ya majina takribani 10. Wapo wachezaji wa kigeni 7 pamoja na wachezaji wa ndani local player watatu hivi ambao huenda wakapigwa panga katika dirisha kubwa la usajili ama mwishoni mwa msimu huu kujiandaa na msimu mpya 2024 na 25. E bana, majina hayo ni Kennedy Wilson Juma, yupo miongoni mwa wachezaji ambao watapigwa panga ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na inasemekana kwamba huenda akarejea Singida. Singida umeonyesha nia ya kumhitaji Kennedy Wilson Juma ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, hivyo ataondoka kwa mkopo kuelekea Singida Big Star ama Singida United. Mwingine ni Pa Omar Jobe, huyu raia wa Gambia, aliingia dirisha dogo la usajili na hivyo ameshindwa kuonyesha uwezo ambao wengi wana Simba walitarajia, na hivyo sasa Simba itamuondoa kwa mkopo ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Pindi taratibu zitakapokamilika, basi huenda wakamtangaza rasmi kuweza kumuondoa ndani ya klabu hiyo na kumpeleka katika klabu ambayo atakwenda kuitumikia katika kipindi hicho cha mkopo. Mwingine ni Kaz, huyu ni beki wakati kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, naye pia aliingia dirisha dogo na inasemekana kwamba Simba wanatafuta mazingira ama wanamwandalia mazingira ya kumtoa kwa mkopo katika klabu yoyote ambayo itakuwa tayari kumhitaji Kazi, beki ya kati ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Pia ni miongoni wa wachezaji ama mchezaji wa tatu ambaye ataondoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mwingine ni Onana, pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wataondoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Andre Onana ama Andre Isomba Onana ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahitajika na kikosi cha Super Sport pale nchini Afrika Kusini. Kwa hivyo sasa Simba huenda wakafanya dili hilo la Onana kuondoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea huko nchini Afrika Kusini. Mwingine Luis Miquissone Jose, Simba pia wapo katika mchakato kumtafutia timu ama kumuuza moja kwa moja Luis Miquissone kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na klabu ya Al Hilal ya Sudani pia ilionyesha nia ya kumnunua moja kwa moja kiungo huyo wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Luis Miquissone. Kwa hiyo ni mmoja wapo wachezaji ambao wataachana na klabu ya Simba mwishoni mwa msimu huu ama msimu huu pindi utakavyomalizika. Mwingine ni Hamis Abdalla, pia ni miongoni mwa wachezaji ambao waliingia katika dirisha dogo, alikuwa nchini Kenya na hivyo sasa Simba wataachana naye katika maandalizi ya kuelekea msimu mpya 2025 na 24 na 25, na hivyo sasa wanaangalia mazingira kuweza kumuondoa kwa mkopo ama kumuuza moja kwa moja. Mwingine ni Enoch Inonga Baka kutoka ndani ya klabu ya wekundu Msimbazi Simba. Huyu huenda akatimkia katika Katika klabu ya FAR Rabat huko nchini Morocco. Inasemekana kwamba ni moja ya klabu ambayo inamhitaji Enoch Inonga Baka. Kwa hivyo sasa huenda akaondoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mwingine ni Saido Ntibazonkiza. Huyu ni mkataba wake umemalizika ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, hivyo anaondoka kama free agent ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mwingine ni Babacar Sarr, pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wataondoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na huyu pia ataondolewa kwa mkopo, japo bado haijabainika kwamba atatolewa kwa mkopo kwenda katika klabu gani. Hivyo sasa ni moja ya wachezaji 10 ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao panga litawapitia kujiandaa na msimu mpya 2024 na 25 ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ebana, hiyo ndo listi ya wachezaji 10 ambao watapigwa panga ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ili kupisha usajili mpya ambao utafanyika ndani ya klabu ya hao ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu 2024 na 25. Nimekutajia majina, yuko Kennedy Juma, yuko Pa Omar Jobe, yuko Kazi, yuko Onana, Luis Miquissone, Kanuti, Hamisi Abdalla, yupo Enoch Inonga Baka, Saido Ntibazonkiza pamoja na Babacar Sarr, mmoja wa wachezaji 10 ambao watapigwa panga ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ebana, endelea kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kitaifa pamoja na kimataifa. Tunaelekea mwishoni mwa msimu, basi habari ni nyingi, tetesi ni nyingi, nani katoka na nani kaingia. Basi nakusihi tuendelee kuwa nasi ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo.